Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, na leo ikiwa ni Februari 22, siku ya Alhamis. Usisahau tunaendelea katika kulijifunza somo la 8 la robo hii ya kwanza ya mwaka 2024. Katika usomaji wa Biblia tunasoma kitabu cha Yeremia sura ya 25, na mada ndogo ya leo inasema baraka za kuishi kwa haki. Mwandishi anaandika, soma Zaburi sura ya kwanza ya kwanza hadi ya tatu, Zaburi 112 ya kwanza hadi ya 9 na Zaburi 128. Ni baraka zipi zinaahidiwa kwa wale wanaomcha Bwana? Miongoni mwa baraka nyingi zilizoahidiwa kwa wale wanaomcha Bwana, yumkini amani ni mojawapo ya kubwa zaidi. Zaburi sura ya kwanza inawaelezea wenye haki kwa tashbihi, yaani mfano ya mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, na ambao jani lake halinyauki. Zaburi sura ya kwanza aya 3 na Yeremia sura ya 17 aya 7 na 8, lakini pia Ezekiel sura ya 47 aya 12. Mfano huu unabainisha chanzo cha baraka zote, yaani kukaa katika kuwepo kwa Mungu katika patakatifu pake na kufurahia uhusiano usioingiliwa na wenye upendo na Mungu. Tofauti na waovu wanaoelezewa kama makapi, wasio na uthabiti mahali na wakati ujao, wenye haki ni kama mti uzaao wenye mizizi mahali karibu na Mungu na uzima wa milele. Zaburi sura ya 128 ya pili na ya tatu inaleta baraka za ufalme wa Kimasihi, ambapo kukaa chini ya mzabibu na mtini wa mtu binafsi ni ishara ya amani na ustawi. Mika sura ya 4 aya 4. Baraka ya amani juu ya Yerusalemu, Zaburi 122 ya 6 hadi ya 8, Zaburi 128 ya 5 na ya 6. Inatoa tumaini katika Masihi ambaye atakomesha uovu na kurejesha amani duniani. Katika Biblia, urithi wa waliookolewa unaitwa nchi. Waibrania sura 11 ya 14 hadi 16, pale mchungaji wa mbinguni anapowaongoza kondoo wake hadi kwenye chemchemi ya maji ya uzima. Mti wa uzima unazaa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti ni kwa ajili ya kuwaponya mataifa. Pale kuna mito inayotiririka maji daima, meupe kama bilauri, na kando ya mito kuna miti inayopepea na kuweka kivuli chake juu ya njia zilizoandaliwa kwa ajili ya waliokombolewa na Bwana. Pale nyika pana na kubwa zimeenea na kupanda katika vilima vizuri na milima ya Mungu, nyuma ya vilele vyake virefu. Kwenye nyanda hizo za amani, kando ya mito hiyo iliyo hai, watu wa Mungu, watu waliosafiri na kutangatanga kwa muda mrefu, wataishi humo. Agano Jipya linaeleza utimilifu wa tumaini hilo katika ujio wa pili wa Kristo na kuumbwa kwa ulimwengu mpya. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 26 aya 29 na Ufunuo wa Yohana sura 21. Kwa hivyo, wakati wenye haki wanapokea baraka nyingi katika maisha haya, utimilifu wa fadhila za Mungu zinazowangoja wakati ufalme wa Mungu utakaporejeshwa kikamilifu mwishoni mwa wakati. Kwa nini msalaba na kile kilichotokea pale ni dhamana ya au uhakikisho wa ahadi zinazopatikana katika Agano Jipya ya kile ambacho Mungu amehifadhi kwa ajili yetu? Tunawezaje kupata faraja kutokana na ahadi hizo hata sasa? Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili la mwongozo wa kujifunza Biblia. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda hadi itakapoonana tena wakati mwingine.